Mtazamaji wangu, na kuomba tuingie katika kipindi cha pili cha mafundisho ambayo tumekuwa tukijifundisha kuhusu mitihani saba ambayo Bwana humletea Mkristo ili Mkristo huyu aweze kukomaa, kupatiwa kazi afanye katika kazi, awe akifanya kazi katika nyumba ya Bwana. Na katika kipindi kilichopita tulinena kuhusu mtihani wa kwanza, ya kwamba Mungu hutupa he demands a sacrifice from us ili aweze kuona kama tumekomaa. Ukimpata mtu ambaye anajua kupatiana katika nyumba ya Bwana, ujue huyu mtu amepita mtihani huu. Kwa hivyo nikasema katika kipindi hiki nitawafundisha vile ni kwa nini huwa tunatoa, kwa sababu mtu asipojua maana ya kutoa hatatoa. Na diposa hata unaona mtu akinunua redio, akinunua hata magari siku hizi, ina manual, unaanza unasoma kijikaratasi ambacho kinakuonyesha gari hii utaitumia hivi, machini hii utaitumia hivi, ili iweze kukusaidia. Hata sasa nataka kuleta manual ya kutoa, ili ujue manual, ukitoa ni nini kitafanyika, ukitoa ni kwa nini huwa tunatoa mbele za Bwana. Kwa hivyo wakati tunaposema kutoa, kuna mtu mmoja ambaye anaitwa David Duke, na alisema hivi katika hali hii, principles hii ya kutoa ama katika kutoa, watu wengi, kuna watu aina tatu. Watu aina ya kwanza wanasema hivi, sina pesa ama pesa ambazo niko nazo it is not enough, haitoshi, it is not enough. Watu aina ya pili wanasema hivi, just enough, zanitosha tu mimi na familia. Kwa hivyo mambo yake yote huwa ni kusunguka yeye, mke wake, watoto, familia, viatu vyao, chakula zao, wanasunguka hapa, it is just enough. Na kuna wengine na hii ni attitude, hii ni fikira za mtu vile anavyofikiria. Na watu aina ya tatu, watu hawa ni wale watu ambao wanasema it is more than enough. Hii inamaanisha kwamba akisema more than enough, hii ni ya kwamba yeye hata kama ako na shilingi 10, it is more. Anajua anaweza toa moja kwanza, hiyo ni fungu, na anaweza nunulia mtoto switi. Kwa hivyo it is more than enough. Kwa hivyo kutoa kunategemea hapa. Sineni vibaya, lakini ni vizuri ujue hivyo. Kutoa kunategemea attitude yako. Kwani yule mwanamke aliyetoa senti 2 na hakuwa na zingine, na kuna watu walitoa maelfu ya siku zile. Si Yesu mwenyewe alisema mwanamke huyu ametoa zaidi ya wengine, kwa sababu sasa huyu ametoa zile alizokuwa nazo. Kwa sababu jambo lingine ambalo unastahili kujua, Mungu hatazami zile pesa umewekelea kwa meza. Mungu hutazama ni nini umebakisha mfukoni. Unaweza toa 1,000 lakini una milioni. Kwa hivyo ni vizuri ujue hiyo. Sasa niweze kukuletea ni kwa nini basi tunatoa mbele za Bwana. Kuna mambo kadha, sijui kama ni 5 ama ni 6 ambayo nitakuambia maana ya kutoa. Jambo la kwanza, kwa nini tunatoa mbele za Bwana ni katika Yohana 3:16. Hili andiko twalijua sana sisi, wengi wetu twalijua. Yohana 3:16. Biblia inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Hapo you underline the word aliupenda. Aliupenda ulimwengu hata akatoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Biblia inasema nini? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akatoa. Kwa hivyo tunapotoa mbele za Bwana, Jambo la kwanza ambalo tunadhihirisha na tunaonyesha mbele za Bwana ni ya kwamba tunampenda. Wale wote ambao hawampendi Bwana hawatoi. Na uangalie kanisani mwenu, mtu ambaye hatoi hampendi Bwana. Hata shirika wakati mwingine yeye huwa haendi. Wale watu hawatoi wakati mwingi huwaoni mahali, kwa sababu atasema nitaenda shirika tuitishwe pesa, nitaenda Jumapili tukaitishwe pesa. Kwa wakati tunapotoa, we really show our love to Jesus Christ. Vile yeye alivyoangikwa msalabani, akapigiwa misumari mikononi mwake, bafuni mwake akapigwa, akachomwa na mkuki, akawekwa taji ya mimba kichwani mwake. Hii vile alivyoonyesha upendo kwa ulimwengu, hivyo hivyo nasi twastahili kuonyesha upendo kwa kutoa ndani ya nyumba ya Bwana. Kwa hivyo tunapotoa tunadhihirisha upendo. Huwa ninawauliza watu, jameni, hata wewe tukikutana na wewe tauni ya Nairobi, sijui wewe uko wapi, kama uko Tanzania ama uko Uganda ama wewe uko Amerika, sijui chai kwenu inatoka pesa ngapi, lakini hapa kwetu Kenya ukienda Nairobi, chai ambayo ni nzuri utapendezwa nao, chai ni ya shilingi 50 na ndazi shilingi 50. Sasa tukikutana nawe Nairobi na kisha nikuambie na kisha uniambie, Pastor, ulinihubiria wakati mmoja kuhusu Roho Mtakatifu, nilifurahia sana, hata nilijazwa Roho Mtakatifu tangu siku zile enzi hizo tulizokuwa pamoja nawe. Na sasa uingie mfukoni unipatie shilingi 5. Hayo ni madharau ama ni upendo? Si hayo ni madharau? Hata isipokuwa mimi huwa nina moyo mzuri, moyo mzuri. Ni kukurudishia tu shilingi 5 zako na nikuambie chukua, sisitaki. Kama mimi unajua, kwanza Mungu atakurudishia. Unajua dhabihu zingine ambazo huwa tunatoa mbele za Bwana nikipotelea mbali, kwa sababu ukisoma Malaki Biblia inasema nini? Mungu anauliza, je, sikupatikane mtu afunge milango ile ya madhabahu? Aifunge, watu hawa wakose, wasiniletee vitu hivi ambavyo ni za madharau. Kwa sababu unajua hekalu ilikuwa imetengenezwa mahali katikati. Sasa watu wa upande huu walileta zao na upande huu mwingine wakaleta zao. Sasa alitazama waliokuwa natoka pande hii wanaleta kondoo ambazo ngozi zao kuna ugonjwa tunaita hapa kwetu rodavana. Sasa wanaleta za kutoka upande huu ambazo zimetoka toka manyoya ndizo wanaleta kwenye madhabahu. Wenye wa pande huu nao wanaleta vipofu, ng'ombe ambazo zinakuja zikigonga miti, vipofu ndio wanaleta kwenye hekalu. Wale wanatoka pande zile nao wanaleta makondoo wengine ama dume zingine ambazo zinahara huku nyuma kote zimejiharia. Sasa Mungu anauliza, ni nani atafunga milango hii ya madhabahu watu hawa waache kuniletea hizi vitu ambazo ni za madharau? Na ndiposa ninakwambia ukitoa vitu kama hivyo unaonyesha upendo gani kwa Mungu wako? Unajua Mungu alisema nini? Hawa watu waachiliwe walete vitu hivi zilipoletwa kwenye madhabahu. Biblia inasema hakikisha asichinje. Akichinja hata kuwa na haja na nyama ama kitu kingine, ana haja na ile uchafu wa ndani tu, matumbo yale. Alafu kisha anakugonga naye na anakuambia kwenda nyumbani ukiwa umeaibika. Kwa hivyo nimesema zile shilingi 5 unazonipa nikiwa Nairobi ati nikunywe chai za madharau, Mungu mwenyewe huwa anasikataa hizo, sitasichukua. Kwa hivyo tunapotoa mali zetu tunaonyesha upendo mbele za Bwana. Tusome Luka 6 aya yake 46. Kitabu cha Luka 6 aya yake 46. Tusikie vile Biblia inavyosema. Luka 6 aya yake 46 inasema hivi: na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamtendi nisemayo? Kwa nini mwaniita Bwana Bwana na hamtendi kama nilivyoamuru? Unajua sisi wa Kristo Hata sasa tuko ni corona. Ni kwa nini Wakristo wanaambiwa wasiende makanisani? Kwa sababu tuna upendo mwingi. Tukifika makanisani tunasalimiana zote, na tunaposalimiana, mnajua salamu zetu si habari yako, tunasalimiana Bwana asifiwe. Na huwa ninasema Bwana asifiwe si salamu, ni tunamsifu Bwana. Kwa hivyo mtu hata akikusalimia habari yako usimuone vibaya. Unajua wengine wanasema kwa nini ananisalimiaga habari? Kwa sababu wanaona kama nimeanguka. Hapana, habari yako ni salamu, waulizwa hujambo. Lakini sasa kanisani tuna ndimi, tuna lugha yetu, tuna jargon yetu. Bwana asifiwe. Sasa utawakuta watu wamesalimiana, Bwana asifiwe, asifiwe Bwana, haleluya. Habari yako dada, Bwana asifiwe, haleluya, Bwana asifiwe, Bwana. Sasa kanisani Bwana asifiwe ni nyingi. Sasa anauliza kwa nini mwaniita Bwana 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 Bwana, lakini hata mkiniita Bwana hamtimizi mapenzi yangu. Anakasirika. Kwa hivyo upendo wenu uko wapi kwangu? Nisikie vizuri. Tunapotoa huwa tunadhihirisha upendo wetu mbele za Bwana. Kuna mtu mmoja aliyeniambia hivi, anaitwa Waraga. Waraga ni rafiki yetu, mzee wa kanisa mahali fulani. Na sasa alituambia hivi, wakati mmoja akaambiwa na mama yake, ninataka ufanye hivi. Kulikuwa na chungu zamani zile huku Kikuyuni, watu walikuwa na nyungu, walikuwa wanaweka maji na ilikuwa nzuri sana maji hayo, hata kukiwa inaweka maji yawe baridi kama refrigerator. Akaambiwa Waraga, ujaze nyungu hii maji, nitakapoenda na nirudi nikute umefanya hivyo. Unajua sasa huyu alikuwa tu kijana mdogo, alichukua, kuna ile kitu inapelekwa Mufara, akachukua hiyo, akasunguka akasunguka, akasahau penye alikuwa ameambiwa na mama yake. Aliporudi jioni akakuta mama kumbe alienda na akarudi, na sasa ako nyumbani. Sasa unajua alifanya nini? Akaja akakaa pale kwenye mlango, na mama yake alikuwa mweusi, alituambia aliona yeye amekuwa mweusi zaidi ya vile ambavyo huwa yeye ako. Sasa akaona amekasirika, akajaribu kumuita ili aone apime kukasirika kwake kumefika wapi. Akamwambia mama, unajua mama alifanya nini? Alimwambia Waraga, nisikie vizuri, usiniite mama yako, niite Wambui. Hiyo inamaanisha uniite tu jina la mtu yeyote kijijini humu, kwa sababu si mama, ni mtu tu. Kwa sababu yawezekanaje mimi ambaye ni mama yako nikakuambia ujaze chungu maji, hukujaza, na sasa unakuja kuniita mama? Hivyo ndivyo hata katika ufalme wa Bwana tunaambiwa fanyeni hivi, lakini haufanyi. Lakini wakati wa maombi unaenda kumwambia Baba, katika jina la Yesu, sasa nimekuwa mgonjwa, si unisaidie Bwana. Sasa atakuuliza upendo wangu uko wapi? Na unajua Biblia inasema hivi katika Proverb 1:6 inasema wale watu ambao hawanitilii mimi ni shughuli zao tu, shughuli zao, mambo yao. Ukitoka hapo huko kwa supermarket, ukitoka hapo umeenda kazi mashambani mwako, ukitoka hauna shughuli na Mwenyezi Mungu, hauna shughuli na Bwana. Anasema hivi, nawe wakati wa shida yako mimi nami sitakushughulikia. Nitafanya nini? Biblia enda usome, inasema jambo la kwanza nitakuchekelea. Ni Mungu anasema hivyo. Ukikuja kupiga magoti hapa na unakuja unataka nikusaidie na umekuwa katika shughuli zako, atakuchekelea. Kisha baadaye akudhihaki. Na unakuja. Wakati ulikuwa unaenda kwenye magari yako, wakati ulikuwa unaenda kwa mashamba, haukuwa unakumbuka kuna Mungu. Jameni, tuonyeshe upendo wetu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo jambo la kwanza linalotufanya tutoe mbele za Bwana ni kuonyesha upendo wetu kwake Bwana. Jambo la pili, tusome neno katika kitabu cha Numbers that 149 ni kutoka Numbers, Hesabu 31 49, 31:49. Biblia inasema nini? Wakamwambia Musa wakisema, sisi watumishi wako tumefanya jumla ya hesabu ya watu wa vita walio chini ya mikono yetu, na hapana hata mmoja aliyetupungukia. Jina la Bwana lisifiwe. Jambo lingine ambalo Mungu linalotufanya tutoe mbele za Bwana ni kitu ambacho tunaita protection. Protection ni kusema kulindwa. Kwa hivyo tunatoa ili Bwana aweze kutulinda. Hawa ni majeshi wakati wa Musa, na wakaondoka vikundi vikundi, wakaenda vitani. Na wakaenda vitani wakapigana na wakawashinda adui zao. Biblia inasema hivi, waliporudi Musa akaagiza na kuangaliwe kama kuna askari hata mmoja ambaye amekufa. Biblia inasema nini? Kila akinda akienda kwa kikosi chake anatazama, anaona wote wapo. Mwingine akienda katika kikosi chake anaona wote wapo. Sasa wakakuja wote wakasema hakuna hata mmoja ambaye ameuliwa vitani. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo tunapotoa mali zetu huwa tunatoa ili Bwana apate kutulinda sisi. Tuwe na protection, divine protection. Mungu huwa anatulinda. Na kwa hivyo ni vizuri tuwe tukitoa mbele za Bwana ili Bwana aweze kutulinda. Jambo lingine ambalo linatufanya tutoe mbele za Bwana, tutasoma katika kitabu cha Wafalme wa kwanza, wa pili 3:26. Wafalme wa pili, Wafalme ni wa pili 3:26. Biblia hapa nataka ushike vizuri 26. Mwanzo Kutoka 3. Hebu tuangalie Kutoka nilikuwa nasoma Wafalme. Yes, it is Kings. Kings. Ngoja niangalie kidogo msikilizaji wangu, Wafalme wa kwanza ama ni wa pili? Niangalie wa kwanza 3 3 26. Aha. Katika Wafalme wa pili 3:26. Aha. Ya 20. Naye mfalme wa Moabi, ni hapo nimepata, ni katika Wafalme wa pili 3:26. Naye mfalme wa Moabi alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitwaa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu, wala hawakudiliki. Ndipo akamtoa mwanawe, hapa ushike vizuri, akamtoa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa hasira kuu juu ya Israeli, basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe. Hapa kuna kitu nataka ushike vizuri. Tunapotoa mbele za Bwana, huwa tunatoa ili Bwana awe akitupigania vita vyetu. Na sasa hapa tunaona mfalme mmoja, na sasa huyu mfalme wakaenda vitani na Waisraeli, mfalme wa Edomu.
Na walipoenda vita na Waisraeli, Biblia inasema nini? Akaenda wakapigana. Na kwanza kuna kitu kilitendeka usiku, wale wana wa Israeli, na hapa ushike, kuna mambo mawili, walikuwa tayari wameenda kwa nabii wa Mungu na wakamuuliza, tukienda vitani tutashinda? Unajua kuna kuomba na kuambiwa mtashinda, na kuna kufanya jambo lingine baada ya maombi. Wangetoa hata dhabihu wanapoondoka, lakini sasa waliomba tu na wakaondoka. Na sasa wakiwa kule bodeni, neno la Bwana linasema hivi, walipokuwa walilala na wakakosa maji, wakamwambia Bwana, tuko vitani na sasa hatuna maji, na sasa Bwana, si tutapigwa, si tutamalizwa na wale watu? Mungu akawaambia, nitawapa maji, hata kama hakutanyesha nitawapa maji. Maji yalichipuka, mengine kutoka milimani, mengine kutoka chini, na sasa kukawa kuna maji mengi yametapakaa kule kwa Waisraeli. Hawa adui zao walipotazama kule chini, kwa sababu ya yule mwanga wa asubuhi ambao huwa una rangi kama rangi kama yeru yeru hivi, ilipofanya reflection kule chini ilionekana kana kwamba ni damu. Na sasa adui za Israeli wakasema, sasa wale watu wameuana wenyewe kwa wenyewe, tuende tukamalizie wale wamebakia. Biblia inasema waliposhuka walipigwa na Waisraeli wakasukumwa mpaka kwao. Lakini sasa huyu mfalme, mahali ambapo tumesoma, akasema, Biblia ikasema, naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitoa pamoja naye watu 700. Akatafuta watu 700 kwanza, askari wenye nguvu, ili waende wang'eng'ane sasa waone kama watashinda. Lakini hata ilipokuwa hivyo walishindwa. Alifanya nini? Akarudi kwake nyumbani, akatoa dhabihu. Hata kama hakuwa anatolea Mungu, ninataka kukuonyesha ya kwamba dhabihu zinazotolewa kule zinaweza kuwa na uwezo fulani. Kama sisi hatutoe dhabihu upande huu mwingine, iwe wale wanatoa dhabihu lakini sisi tunakaa de, ukute ya kwamba wanaweza kutushinda. Nisikie vizuri, akateketeza mwana wake ambaye angemrithi, na jambo hilo likaleta hasira kubwa kwa Israeli. Biblia imesema wakarudi kwao. Hebu nisikie vizuri, sisi ambao tumeokoka, kuna mambo nataka upate hapa. Huwa kuna dhabihu ambazo zinatolewa na wale ambao hawajaokoka, na labda wamekutolea wewe. Unajua ni watu wangapi wanazunguka kwako wakiwa uchi? Ni watu wangapi wamekutolea madhabihu hata kuwe chini ya ziwa? Ujui ni wangapi, na wewe bado unakaa hivyo. Dhabihu huwa zinapimana nguvu. Sasa unaona wale wametoa dhabihu yao, hata kama si Mungu wametolea miungu yao, lakini wametoa dhabihu. Sasa upande huu mwingine, nasi twastahili kuwa watu ambao wanatoa dhabihu mbele za Bwana, ili dhabihu zingine zozote ambazo zitatolewa kule nje hazitatuweza sisi. Bwana atakuwa akitupigania kwa sababu sisi tumekuwa watoto ambao ni waaminifu. Biblia imetuonyesha sasa hapa vizuri, na niwaambie mfano na mimi mwenyewe. Unajua kuna wakati msichana mmoja, na kuna rafiki yangu mpasta mjori wangu anaitwa Pastor Daniel, na kukawa kuna msichana katika kanisa analohubiri, na akaambiwa hivi, wewe kukawa kuna msichana sasa anataka deliverance, na sasa huyo msichana akaanza kuombewa. Si alianza kulopoka mambo, akasema yeye ameenda mpaka kule ziwa, chini ya ziwa, na sasa alikuwa ametumwa, akaambiwa sasa ninataka kwanza ufike kule duniani, kuna wasubiri watatu nataka uanguze. Mmoja alikuwa mimi, mwingine ni huyo pasta. Pasta hakuniambia huyo mwingine. Lakini hawa watu tunataka uanguze, watoke katika ufalme wa Mungu, waondoe katika utukufu huu. Na utafanya nini? Jambo la kwanza, uwafute karibu na wanawake wale washirika wako kanisani. Roho yako, roho huyu, ujaribu roho wa kuwafuta ili wasinzi, wafanye usherati pamoja na wamama hawa washirika. Ikishindikana hivyo, basi wauliwe barabarani, wafanye ajali barabarani. Na niwaambie hivi, Mimi wakati mmoja nikiwa mahali panaitwa Limuru kwa Bera, na nilikuwa naenda Nairobi, na nilikuwa tayari na gari, na nyuma yangu kuna magari mengi sana, na mbele yangu kulikuwa na magari mengine. Sasa nilikuwa ninataka kuingia mahali panaitwa kwa Bera, na nikaweka indicator ya kusema ninaingia upande huu. Magari yote yaliyokuwa nyuma yangu kweli yakasimama, kwa sababu ni mahali ambapo pako busy. Nikapiga indicator, nikasema kwa moyo wangu, kwa sababu yawezekana indicator iwe ya nyuma imeungua, nitatoa mkono nje. Nikatoa mkono kuonyesha ya kwamba naingia upande huu sasa, na magari yamesimama, na nikaanza sasa kuingia. Matatu nyingine sijui ilitoka wapi nyumba yangu, ikapita yale magari mengine yote. Mimi niliiona hapa kwa kioo changu, na badala ya kunigonga ikaingia kwa mtaro. Uzuri haikuanguka, ikaenda ikatokezea kule mbele. Nisikilize vizuri. Na yule msichana alipotoa maneno hayo, nikakuja kugundua kumbe kuna uwezo wa giza ambao huwa unafanya kazi kwa sababu ya wale ambao wameokoka. Na sasa kama hatutoi dhabihu mbele za Bwana, kama sisi tunakaa tu hivyo, kuna mahali ambapo kuna ufalme wa giza ambao wanafanya mambo hayo. Wanaweza kukutoa kafara, wanaweza kujaribu kukutoa kafara. Ijapokuwa sisi tumeoshwa na damu ya mwanakondoo, lakini jua kuna dhabihu ambazo huwa zinatolewa. Kwa hivyo huwa tunatoa dhabihu ili Bwana aweze kutulinda. Na nikimalizia kwa hiyo point, pastor huyo rafiki yangu Danieli akaniambia hivi ya kwamba kuna msichana aliambiwa alikuwa anatolewa kafara na wasichana wao. Na sasa huyu msichana akaenda town ambayo sijui inaitwa Nakuru, na akaambiwa unataka tumtoe msichana gani? Wakaletwa kwenye kioo. Sijaenda huko lakini kusikia. Wakaletwa wa kwanza akasema si huyu. Wa pili akaletwa akasema si huyu. Pakaletwa watatu akasema hata huyu siye. Yule aliyeletwa ambaye ndiye yeye akaambiwa na wale watu, sasa huyu si mchezo, huyu ni wa Mungu. Na sasa huyu labda tummalize wakati atakapokuwa amelala kiroho, ndio tutamweza huyu. Na hata dhamani ya huyu sasa utaongezea, kwa sababu si kama wale wengine. Kwa hivyo ni vizuri tujue kuna mambo ambayo huwa yanatendeka. Kuna vita kati ya falme mbili, giza pamoja na ufalme huu wetu. Na siku moja Netanyahu akasema, yule wa Israel akasema, these people are forceful and they need force to conquer. Wale watu wana uwezo mkubwa na wanahitaji uwezo mkubwa zaidi ili tuweze kuwashinda. Kwa hivyo ni vizuri ujue tuko vitani. Jambo hilo lingine ambalo ningependa ujue ni hili ambalo linahusu kwa nini tunatoa. Ukisoma katika Kutoka 12:28, Kutoka 22:28 inasema hivi: usimtukane Mungu wala usimlaani mkuu wa watu. 22, sorry, 20, no, Kutoka 22, 12, 12:28, sorry, 12:28 inasema hivi: basi wana wa Israeli wakaenda na kufanya mambo hayo vile vile kama Bwana alivyoamuru Musa na Haruni, ndivyo walivyofanya. Biblia inasema hivi, inataka kutuonyesha hivi, Mungu mwenyewe, Waisraeli wakiwa Misri, kuna mambo Mungu alitaka wafanye. Na kwanza walikuwa waondoke waende wakamtolee Mungu dhabihu kule nyikani. Na sasa hata hapa Israeli kwenyewe kuna mambo ambayo Mungu alitofautisha Waisraeli pamoja na Wamisri. Chura zilitokea, ukakuta kule Gosheni hakukuwa na vyura, bali hapa Na ni katika nchi moja ni wa Misri, lakini hapa kuna vyura, maji yakawa damu upande huu, upande huu hakuna. Inataka kuonyesha we give, sisi huwa tunatoa so that God may differentiate givers and non-givers. Hii ushike vizuri, na hii hata kanisani iko. Ni lazima Mungu atofautishe wanaopeana na wasiopeana. Nikuambie hivi, wale watu ambao wanaopeana ni lazima Mungu aweze kuwainua. Hii ni lazima. Ni lazima atofautishe, na ndiposa unaona hata kanisani wale ambao hawatoi huendelea kufinyika, lakini wale wanatoa wanaendelea kuinuliwa. Kwa hivyo ni vizuri ujue ya kwamba Mungu wakati mwingine anatuleta, God wants to differentiate between, he wanted by then to differentiate Israelite and Egyptians. Na sasa hata sasa anataka kutofautisha wapeanaji na wasiopeana. Niwape mfano kidogo, na huwa ninasema kuna mtu tuliambiwa kuhusu yeye, na huyu mtu sijamuona mimi mwenyewe, bali huwa ninatamani kumuona sana, kwa sababu tuliambiwa huyu mtu yeye ni anapatiana sana pesa zake. Na sasa wakiwa kanisani, kazi yake ilikuwa watu wakisinzia, watu wakirudi nyuma hawataki kutoa, yeye hakupenda hivyo. Kama kuna chakula ambacho kilikuwa kinaomba cha wageni, ama kuna mjengo fulani, yeye watu wakisema hawana pesa nini, anatoa zote. Unajua watu wanafanya nini kanisani? Wanapiga makofi. Wanafurahia. Badala ya kulia wanafurahia, kwa sababu sasa baraka zimeenda na yule. Sasa naye kumbe Mungu akaendelea kumsaidia, akaendelea kumsaidia na kumbariki. Siku moja akanunua gari, akanunua plot. Ni huku Nyahururu pahali panaitwa Mairoinya. Akanunua plot akaijenga. Kisha baadaye sasa akaenda kwenye ile kanisa kule kijijini, akawaambia sasa, ndugu zangu, Bwana asifiwe. Sasa Mungu amenibariki, nimepata plot na pia nimejenga, na sasa ninataka kuondoka hapa ili niende nikaishi pale town, kwa sababu lazima Mungu akutofautishe, akutoe kwa watu ambao hawatoi, ni lazima akutenganishe. Akaondoka akaenda pale kwenye town. Sasa hapo town, wale watu walipowaambia hivyo kwa ushuhuda wa Jumapili, watu walilia. Wanalia kwa nini? Wanalia kwa sababu sasa nani atakuwa akitusaidia wakati tumelaliwa na mambo? Mungu amemuondoa. Nisikie vizuri. Alipoenda pale, yeye alikuwa ni mtu ambaye anapeana. Akaendelea tu, akaendelea kupatiana na kupeana katika nyumba ya Bwana. Mungu akampatia matatu. Matatu moja ambayo ilikuwa zeezee. Na sasa hii matatu watu wakaambiana, sasa huyu mzee atakufa. Na sio kukufa tu ati akufe kwa sababu ya stress, na sio kukufa tu, amemalizika kwa sababu sasa atauza vitu vyake vyote ili aweze kutengeneza hii matatu, itamumaliza. Lakini Mungu ni nani? Ni lazima adhihirishe mtu wake ambaye anatoa. Sasa ile matatu ikaanza kutoka Nyahururu kwenda Mairoinya, Nyahururu kwenda Mairoinya. Unajua kulitokea nini? Kulikuwa na amri iliyotolewa na minister moja hapa Kenya alikuwa anaitwa Meshoke, ya kwamba magari yote yawekwe mishipi. Hey, sasa unajua na magari yakakaa nyumbani karibu wiki mbili nyumbani, kwa sababu ungeshikwa kama ungetokea bila mshipi. Sijui huyu ndugu alipata wapi mishipi. Sasa gari yake tu ndio ilikuwa na mishipi. Nyahururu yake kafanya kazi mpaka usiku, kafanya kazi mpaka usiku, akanunua ingine, kanunua ingine, akawa na nyingi. Hebu nisikie vizuri. Wale watu ambao huwa wanatoa ndani ya Bwana ni lazima kuwe na tofauti, wawe watu ambao wamebarikiwa. Sasa yeye akawa ni mtu ambaye amebarikiwa kweli. Mtoto wake akakuja, akamwambia baba, alikuwa na gari ndogo ambayo inaitwa G-Touring. Akaambiwa, baba, ninakununulia gari nyingine, sasa haustahili kwenda na hii gari.
Kwa sababu watoto, hata watoto wa yule ambaye amebarikiwa, ambaye ni mtoaji, hata hawa huwa wamebarikiwa. Sasa wanataka kumnunulia gari, na ujue watoto wa yule ambaye hajui kutoa, hata hao wanafuataga ile trend tu. Kuna mama mmoja ambaye namjua mahali, aliambiwa ya kwamba mama, pigiwa simu, mama, uko karibu na M-Pesa? Watoto wa kusumbua mtu, uko mahali uko karibu na M-Pesa? Mama alikuwa kijijini, akamwambia ndio, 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 ndio. Akaoga haraka haraka, akakimbia mpaka senta ya kwao. Alipofika senta ya kwao, asa akakaa karibu na M-Pesa, anangojea sasa mtoto ampigie amwambie sasa amwekee pesa. Akaona hawekei pesa. Sasa hapo ndio alisema hebu nimpigie nijue ni nini kinaendelea. Alipopigia mtoto wake akasikia simu inasema nambari ya mteja unayetafuta hapatikani kwa sasa. Mateso, kwa sababu hutoi, unafikiri ni lazima Mungu atofautishe familia hizi mbili. Sasa yule alinunuliwa gari na mtoto wake, na ni gari. Kumbe yule alikuwa kijana mvulana. Pakaja kijana msichana wake naye akauliza yule kijana, unanunulia baba gari aina gani? Baba, nitakununulia gari. Akanunuliwa gari. Tuachane na hayo, bali nikuambie Mungu hupenda kutofautisha kati ya wale ambao wanatoa na wale ambao hawatoi. Na hata nikuambie kati ya umbwa na ng'ombe ni nini huwa kinazaa sana? Si ni umbwa inazaa mara mbili kwa mwaka, na ikizaa mara mbili kwa mwaka inazaa karibu umbwa 10, 10 na kitu. Lakini ng'ombe inazaa mwaka safari moja na inazaa dama moja. Lakini ukitazama ng'ombe ni nyingi hata vijijini kuliko maumbwa, kwa sababu hata Mungu mwenyewe hawezi bariki kitu ambacho hakitoi. Unajua ng'ombe inapatiana maziwa, inapatiana ngozi, kichwa chake tunaweka supu, nini, kila kitu tunatumia ya ng'ombe. Lakini umbwa isipokuwa ni mahali panaitwa China, nasikia wanakula umbwa. Lakini hapo kwetu umbwa hawa Mungu hawezi kubali. Principle ya Mungu haiwezi kubali mtu ambaye hatoi, anawili, hakuna. Lakini ng'ombe ni wengi. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine, sijui nifanye nini kwa sababu saa zangu naona zimekwisha, na ningependa kumalizia hii ni kwa nini tunatoa mbele za Bwana, lakini naweza kukimbia kidogo. Jambo lingine ni hili, hata kama sitasoma. We give to develop godly character. Ni lazima tutoe ili tuwe na character ya uungu. Mungu mwenyewe is a giver. Alitupa dunia, akatupa mwezi, akatupa jua, akatupa mwanawe. Kwa hivyo yeye naturally yeye ni mtu ambaye anapatiana. Tunapotoa tunaanza kuwa na karakta ya uungu. Hauwezi furahia hata wewe kuwa kama Mungu. Tunaanza kuwa na karakta ya uungu, tuna develop karakta ya uungu. Okay, jambo lingine ni hili, by giving, giving allow us to put our treasure in heaven. Wakati ukisoma katika Mathayo 6 aya yake 20, Biblia inasema tunapotoa, hii ndio chano ambayo inatufanya mali zetu ziweze kufika kwa Mungu, kwa sababu wewe hauna ndege ya kupelekaka kwa Mungu, lakini ukileta kwenye madhabahu zinafika kwa Mungu. Tunaweza kumfurahia Bwana kwa sababu tunapotoa. Na niwaambie hivi, Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri, weka mkate wako kwenye maji na utaipata baada ya siku nyingi. Watu wakiwa hawatoi, hautazipata, utawaachia watu wengine hapa wakule. Ndio, utawaachia watu wakule hapa duniani. Kuna mzee mmoja, mimi hupenda kupatiana mifano. Kuna mzee mmoja mahali ambapo sitataja. Huyu mzee alikuwa ni mtu ambaye hatoi hata kwa familia yake. Akienda town, anaenda anakuja na nusu mbili ya sukari na majani kidogo kidogo. Alikuwa na wake wawili, anampatia huyu, anampatia huyu. Sasa watakaa miezi mingine kama 4 bila kupata sukari.
Alikuwa na kondoo wengi, hawezi chinja kondoo kwa sababu ya watoto wake. Yeye ni mtu ambaye alikuwa si mzuri hata kidogo, hatoi. Ikafikia wakati watoto wake wakajua kumbe hatutakuwa tukikula kwa sababu wewe hautoi. Sasa walikuwa kondoo wanaishika, wanaweka miti huku nyuma. Wakiweka miti, kondoo inaenda pole pole, inaenda ikiwa inavivia, haina nguvu. Mzee anasema mimi nimekaa na kondoo siku nyingi na hii haiwezi faulu, chukueni mchinje. Wanakimbia wakisema ndio, ndio, kwa sababu huyu mzee amekuwa sijui kama nini. Sasa si ilifikia wakati akawa mgonjwa, akakaa kwenye nyumba yake, kwa sababu watu hawakuwa wanaingia huku, akakaa huku kwa hiyo nyumba. Na alipokaa pale anaambiwa na watu kwa sababu hawaingii, sasa mzee, leo umeshindaje? Kasema nimeshinda vizuri, wacha tukojee kesho nione vile nitakaa. Kwa sababu anasikia atoe shilingi hivi impeleke hospitali, na ni yeye anaona ni vigumu sana, wacha tugoje tu. Ikafikia wakati baada ya masiku kadha, si akawa sasa ameshindwa kabisa. Sasa akamwambia watoto, sasa mimi sasa nipelekeni hospitali. Upeleke hospitali, una pesa baba? Hapana, uzeni ile kondoo ya madoadoa na msiuze mbili, uzeni moja. Na kondoo zimejaa nyumbani, hiyo moja tu uzeni hiyo. Walipouza wakampeleka hospitali. Alipopeleka hospitali, unajua hakuwa anarudi, akafia hospitali na wakarudi nyumbani. Na kwa sababu huyu mzee ngoja kidogo, alipokuwa akipelekwa hospitali ni wale wazee wanaweka funguo hapa hapa. Sasa akatoa funguo akamwambia ngojeni kidogo. Sasa anafunga nyumba yake kufuri, kwa sababu hataki waingie. Alipopelekwa akafa. Sasa vijana waliporudi, vijana barubaru wakasema hii nyumba ya baba sasa, kwa sababu amekufa na amebaki na funguo huku, wakagonga mlango ukavunjika. Kuangalia hata hawezi nunua mattress. Sasa yeye alikuwa analalia zile ngozi za kondoo waliochinjwa, ndio ameweka kwa kitanda, kwa kitanda, kwa kitanda, kwa ile singira ka nyumba yake. Wakaanza kutupa, wakichoma. Wakitoa hivi wanaona pesa, wakitoa ingine pesa unajua alikuwa na pesa ngapi hapo kwa kitanda amelalia? 1,000, 1, 2, 3, 100, 100, 200, 300, 700,000 amelalia hapo kwa kitanda na amekufa. Na hakuwa ananunua nguo, nguo ilikuwa long yake ilikuwa na viraka. Akiwa kule malishoni akiuza kondoo moja pesa zinachomea anashonea hapa. Sasa longu ilikuwa na viraka, hata watoto walipoishika hivi wakashindwa ni kwa nini hii longu ni nzito hivi, kwa sababu walikuwa wamembadilisha wamweke ingine ya kwenda hospitali. Ilipotolewa ile viraka, mapesa yanaanguka. Sasa hizo pesa waligawanya watoto wakaanza, na unajua baba mkubwa ndiye huwa anawaita watu sasa, ni mimi nimeitana baada ya mazishi. Sasa ninataka tujue tutafanya nini na mali hii ya mzee huyu. Kondoo tumpatie Joki na magari nayo tutapatia Njoroge, kwa sababu Njoroge ndiye makanika, na shamba la Nyeri tutampatia mke mkubwa, na zinagawanywa zote. Na sasa wewe ulikuwa mtu ambaye ni mchoyo hata katika kazi. Biblia inasema utupe mkate wako ndani ya maji, utaupata baada ya siku nyingi. Sasa hapa ndani ya nyumba ya Bwana, hapo ndipo tunaweza kuweka mali zetu na tutazipata baada ya siku nyingi. Bwana asifiwe. Sijui nifanye nini? Giving produces a material increase to the giver. Wakati tunapotoa tunaongezewa zingine. Kwa hivyo ni vizuri tujue wakati tunapotoa bado tunaendelea tukiongezwa zingine, tukiongezwa zingine, tukiongezwa zingine. Aha, nimalizie na hii ama nifikisha hapo kwa sababu naona saa zangu zimekwisha, lakini ni vizuri tujue tukitoa, Mungu huwa Anatuongeza mali. Wale ambao hawatoi hawaongezwi, wanakaaga. Na mjue hata Biblia inaonyesha hivi, kuna ziwa ambao liko kule Israel inaitwa Dead Sea. Dead Sea, maji huwa yanaingia lakini hayatoki. Naye maji yale yamekufa, na ndiposa inaitwa Dead Sea, ziwa lililokufa, kwa sababu haitoi. Inastahili ukipokea peana, unapokea unapea. Nimalizie na hii. Mama yangu tulikuwa tunakaa karibu na kanisa. Na sasa mama yangu wamama wakitoka kanisani walikuwa wanasema tuende kwa mama Kuria. Wanakuja kwa mama Kuria, ni mimi, wanapikiwa chai, wanakunywa, kisha wanaenda manyumbani na wanaongea mpaka saa 11 hivi wanaenda manyumbani. Sasa mama akasema, oh, hawa wamama siku gani tutaenda kwao? Sasa Jumapili hii tukitoka ninasema twende kwa mama Kemiri, twende kwa mama Kemiri. Walipotoka akasema twende kwa mama Kemiri. Na Jumapili hiyo ingine twende kwa mama Kamunya, twende. Sasa kuanzia hapo nyumbani kwetu sukari. Kumbe Mungu huwa anatupatia ili, na niwaambie, God invest to the givers. Mungu ana invest kwa sababu anajua nikimpatia huyu atasaidia maskini, nikimpatia huyu atasaidia wengine, nitampatia huyu sukari apikia wamama hawa wa kanisa. Sasa wakati wamama walikosa kuja kwetu, sukari ikakwisha. Mpaka siku moja mama akasema, he, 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 sasa twendeni kwangu. Akasema sasa mtindo urudi ule wa kuja kwetu, kuja kwetu, kuja kwetu. Mungu awabariki sana. Mungu awatende mema.